Shangazi. Anti.
Abe,
Shangazi.
nakuja.
Habari yako?
Salama za kwako?
Salama tu shangazi.
Karibu.
Nishakaribia shangazi. Samahani shangazi kama nitakuwa nakuingilia.
Bila samani.
Nilikuwa tuna maono au wazo nikufikishie. Kwani hivi nani huyu Fatuma mkoje naye? Yaani nani kwako yani?
Wewe inakuhusu nini?
Shangazi, sio kwa nia mbaya tunakuuliza, ni ndugu yako kabisa.
Hata mimi mwenyewe nimekujibu sio kwa nia mbaya. Yanakuhusu nini? Wewe hapa umekuja kupanga chumba au umekuja kupeleleza kwamba mimi Fatuma ni ndugu yangu ama si ndugu yangu?
Unajua shangazi, vitu ambavyo unavifanya hata Mungu mwenyewe hapendezwi navyo. Hata shetani mwenyewe hapendezwi navyo. Sasa nilikuwa tunakushauri kwamba kwa nini usiishi tu, si ndugu yako, kwani usiishi naye vizuri tu? Yaani uishi naye tu vizuri kwamba ale vizuri, kama kuna vitu vya kuelekezana muelekezane vizuri, sio kupigana, sio kufokeana, kutukanana. Yule si ndugu yako shangazi? Yaani mtoto wa kaka yako si kama mwanao tu.
Kwa hiyo wewe ukiwa kama nani hasa? Kwanza ukaja kuniuliza hapa, kunifuata hapa, huna haya, umetoka huko unakuja kuniuliza mimi Fatuma ndugu yako, watu wanakusema, watu wanakufanyaje? Kwa hiyo ina maana watu wote hawana macho, wewe macho ya kwako tu ya kuniona kwamba mimi namnyanyasa Fatuma, si ndio? Kwa hiyo wewe ndio unafahamu sana kwamba mtoto wa kakako ni kama mwanao, sijui ni nini. Wewe hapa kilichokuleta hapa ni kupanga chumba tu. Hauna kauli yoyote wala huna mamlaka yoyote ya kuniuliza swala lolote kuhusu familia yangu. Hayakuhusu.
Shangazi, amini kwamba mimi ni mpangaji wako. Alafu lingine chochote kitakachotokea, labda kwa mfano wewe ukaumwa, mimi nitashindwa kukusaidia. Fatuma akiumwa mimi nitashindwa kumsaidia. Ndio maana nimeona tu nikuulize.
Wewe hapa ni mpangaji. Huna mamlaka yoyote ya kuingilia familia yangu. Hakuna chochote na wala huwezi kuniambia kitu chochote kuhusu Fatuma. Wewe ndio unajua kulea sana.
Samahani shangazi,
Usiniambie samahani. Sina muda tena kuongea na wewe.
kwa sababu
Wewe ni mpangaji, wapangaji wote hawayaoni yanofanyika hapa ndani. Kwa hiyo unataka nini sasa wewe? Wewe unataka nini?
basi naomba nisamehe shangazi.
Unataka nini?
Naomba tu unisamehe.
Wewe unajua kulea sana?
Naomba unisamehe.
Nikupe Fatuma ukae naye?
Usifike huko shangazi, mimi nilikuwa tu kwenye njia.
Unajua kulea sana? Wewe nisikilize vizuri kwa makini. Niazime ya masikio yako mawili. Leo iwe mwanzo na mwisho. Usilete ngwala zako tena hapa. Kuja kuniuliza uhanisi hanisi yako. Fatuma, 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 wewe ukiwa kama nani? Tena jiangalie baba. Utaondoka mchana kweupe hapa. Sijali umetoa kodi juzi wala jana. Ushawahi kuzaa wewe au wajua uchungu wa kuzaa wewe? Mwenda azimu mmoja wewe. Na tena ukiendelea na hizo porojo zako, muda sio mrefu utaondoka.
Fatuma, juzi bwana niliongea na shangazi kuhusu wewe, nikamuuliza shangazi, kwani Fatuma ni nani yako? Akanitukana sana, akanikashifu sana, kama vipi, akanitishia mpaka kuhama. Yaani kiukweli shangazi yako sijajua, sijui ulimuudhi nini, labda kuna kitu labda pengine umemuudhi au labda maisha hapendi yeye uishi hapa. Yaani wewe unavyoona unaonaje yani?
Kwanza tu mimi nikwambie, nimeshazoea, japokuwa naumia, sina namna, moyo wangu unavuja damu, maana sina kumpelekea machozi yangu. Nimeshazoea, navumilia, sijamfanya chochote. Nikikwambia ni shangazi yangu kabisa, dada yake na baba yangu.
Sema duniani kuna ndugu wa ajabu. Haiwezekani shangazi yako katoka tumbo moja na baba yako anakunyanyasa kiasi hichi. Tena angekuwa anaishi na mfanyakazi angekuwa ana ahueni kuliko wewe. Maana sio kwa samba unalopigishwa.
Mimi mwenzio nishazoea. Maana Mungu akupa matatizo, anakupa na watu wa kukusaidia. Ndio kama hivi, unaona mnanisaidia.
Yaani kiukweli nakuonea huruma.
Kwa hiyo wewe, yaani muda wote huo umetoa hivyo vyombo. Vyombo viwili muda wote humalizi. Fatuma. Hivi si nilikwambia umalize kuosha vyombo uende sokoni, au sio wewe? Hivi we baba, unanitafuta nini?
Shangazi, kwani kuna kitu kibaya tumefanya?
Unanitafuta nini na kuuliza?
Kuna kitu kibaya tumefanya?
Wewe umekiona kizuri ulichokifanya?
Si anaosha vyombo na mimi
Kilichokukalisha hapo kitu gani?
tunapiga tu stori za kawaida, hakuna kitu kibaya shangazi.
Unapiga tu stori za kawaida eh? Kumbe wewe ndo unaniharibia Fatuma.
Mimi ni mwharibu Fatuma mimi? Kwa lipi? Shangazi, kwa lipi mimi ni mwharibu Fatuma kwa lipi?
Yaani wewe unachokifanya hapa huoni kwamba ni kosa kubwa sana? Fatuma hamalizi kuosha vyombo, mimi nimemwambia aoshe vyombo aende sokoni. Ila wewe umejiwetika, Fatuma naye katoa vimino, ninakwambia tutasema nguruwe. Anasikiliza tumeongezea kwa kalegea tu.
Shangazi, kwani mimi na wewe nani?
Wewe baba wewe. Wewe baba wewe, kuna unachonitafuta wewe.
Mimi nikutafute nini mama yangu mimi? Nikutafute nini?
Sasa nisikilize vizuri sana kwa makini. Yaani sitaki kuongea na wewe sana nikaonekana kama mimi mwendawazimu. Sijui unanielewa?
Mimi nakuelewa.
Unaniharibia Fatuma. Nimekupangisha chumba. Sikukwambia kwamba wewe uje uzunguke hii maya yangu, yani uitawale kama vile wewe ndo baba mwenye nyumba hapa ndani. Hata wewe baba mwenye nyumba mwenyewe haniingilii kama unavyoniingilia wewe. Sina la zaidi. Yaani kuanzia sasa hivi. Hivi nasema. Na nimekupa notice. Naomba baba, fungasha kilicho chako. Upaondoke hapa mapema, yani kabla sijakufanya vibaya.
Mimi mama kuondoka nitaondoka mpaka pale mkataba wangu utapokoisha. Kwa sababu unajua kabisa nimebakisha miezi mitatu ya kuwepo hapa. Miezi yangu mitatu ikiisha mimi nahama hapa, sio kwetu mama. Ila tu ushauri wangu, ishi na ndugu yako vizuri.
Kwa hiyo wewe utaondoka mpaka mkataba wako utakapoisha. Kwa hivi vituko unavyonionyesha. Hivi unajua kwamba wewe kumbe ndio unaniharibia Fatuma?
Mama, kuna sheria za mwenye nyumba na mpangaji. Mimi pia na uwezo ukanishtukiza eti leo uhame. Hata kama utanipa hela mimi siwezi nikahama leo leo. Mimi siwezi nikahama leo leo.
Kwa hiyo unataka kushindana na mimi?
Nishindane na wewe kwa lipi?
Jibu swali, unataka kushindana na mimi?
Kwa mema ambayo nakushauri.
Huwezi kunishauri chochote.
Kwa wema ambao nakushauri.
Yaani wewe ndio kwanza unanuka maziwa. Utanishauri nini mimi mtu mzima? Sasa hujanijua vizuri, hujanifahamu vizuri. Ila ukitaka unijue vizuri, usiondoe kwato zako leo hapa ndani, ndio utanijua mimi ni nani. Jiangalie, jiangalie vizuri. Sina habari nyingi na wewe, naomba amka kwenye kiti, kafungashe kilicho chako, baba safari. Sina maongezi na wewe.
Mimi shangazi, mimi sihami. Yaani mimi nakwambia kabisa mimi sihami mpaka nimalize kodi yangu. Ndio nakwambia hivi.
Wewe unataka kushindana na mimi?
Mimi sishindani na wewe.
Tutaona basi mimi na wewe.
Mimi siwezi kuhama hivi hivi. Mimi nakwambia kabisa, yani mpaka mkataba wangu uishe ndo nahama mimi.
Mkataba wako uishe, sasa tutaona kati ya mimi na wewe nani mwenye nyumba.
Mimi mpaka mkataba wangu uishe ndo nahama.
Tutaona sasa.
Shangazi, kuna
Fatuma,
Namalizia sasa hivi tu shangazi.
usiniumize kichwa changu.
Namaliza sasa hivi shangazi, sasa hivi tunamalizia.
Sasa mwendawazimu mwenzio, yani leo ataondoka, anataka hataki. Wewe safari ipo njiani na wewe inakuita. Maana nakuona sana, nakuona sana Fatuma, unataka kunipanda kichwani. Jiandae kwa safari.